Hey, ambi.
Hongera kwa ushindi.
Asante pia na hongera kwa kuona mchezo mzuri.
Asante sana, nimefurahi kuona mchezo mzuri, lakini kila nikipita maneno yamekuwa mengi kwa marefali. Wewe upande wako umeonaje refali wa leo?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wamecheza kwa uwezo wa hali ya juu, kwa sababu sasa hivi tulivyogundua kwamba kuna shida ya waamuzi Tanzania, basi wachezaji wetu kawajenga psychology kwamba mwamuzi anapofanya kosa usiwe na upande wake, au sio? Wewe endelea kufocus kwenye mechi. Kwa hiyo sasa hivi tumefocus kwenye mechi na mechi tunamshinda. Na uhakika mechi hii itamfanya mwamuzi anaenda kuchezesha mechi yetu na Mtibwa aangalie kitu sasa hivi kwamba hata hawa Yanga nikiwatoa mchezoni bado wamo, na hata hivyo haitatosha. Hawa biashara pia wataenda kuambia Mtibwa kwamba bwana, hawa watu ni watu aina gani? Yeah.
Mnafuata Mtibwa Manungu. Ukiangalia injuries pamoja na adhabu zinafanya mwakosi mabeki wenu muhimu mpaka Farid Musa anaenda kucheza nafasi ya beki. Hii haiwapi hofu mchezo unaofuata?
Kwanza ni waheshimu Mtibwa, ni timu kongwe, lakini naenda kwenye mchezo wa leo kwamba leo tumecheza na timu ambayo tayari ishashiriki mashindano ya kimataifa hapa karibuni ambayo ni Biashara. Kwa hiyo kuna changamoto pia wametupa. Naenda kucheza na Mtibwa ambayo imekaa muda mrefu haijashiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi siwapi nafasi ya Mtibwa hata kumiliki ball au kumiliki mpira. Mimi naenda Morogoro, nachokijua mimi ni kuchukua pointi 3 japokuwa mechi itakuwa ni ngumu. Yeah.
Simba waliwaletea vurugu hapa juzi tu hapo, lakini tukaona wameposti taarifa kwa umma, wameomba radhi, lakini pale mwishoni kama kuna maneno ambayo wameweka yapo sawa. Ulisoma labda na umechukuliaje jinsi ambavyo wao wameomba radhi?
Hiyo barua sijaisoma kwa sababu kwanza ina wekundu wekundu. Hiyo barua ikishakuwa na wekundu wekundu mimi kupita pita pale mimi siwezi. Hilo la kwanza. La pili ni baadhi ya viongozi wetu waelewa sana au waungwana sana, wametufuata wa mashabiki wakatupa semina ya ushabiki, tumeelewa. Sasa hivi sisi tuna focus kwenye mechi yetu. Unajua sasa hivi kama unakumbuka kuna mwaka fulani Tyson alipigana na Evander. Tyson akazidiwa, aling'ata sikio. Kwa hiyo sasa hivi mashabiki wa Simba ukikaa naye karibu sasa hivi, kwa sababu kiuhalisia ukiangalia mechi anayocheza Simba jana alafu leo uione Yanga utajua uhalisia wa football ya Tanzania. Sawa? Kwa hiyo sasa hivi walichobaki sasa hivi ni matusi mashabiki wa Simba na kupigana kama ulivyoona jana, wana marungu wana nini. Sasa football ya hivi hivyo brother. Leo tumeishi nao vizuri tu, tumeangalia ni football, muangalieni Mayele, muangalieni Aucho, muangalieni yani Kibangala, muangalieni goalkeeper aliyecheza AFCON, au sio? Wamewaona kiukweli, baadhi ya mashabiki wa Simba wamesifia hilo jambo. Alafu jambo la pili, mimi naweza kusema ni tabia za kishamba sana kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu sio mara ya kwanza kufanya matukio uwanja wa Taifa hapa. Walishangoa viti, sijui adhabu ilikuwaje. Sawa, walishia kupigia mashabiki wetu pia mwaka fulani hivi, sijui adhabu ilikuwaje. Lakini tukifanya hilo la bahati mbaya kutokea tu, sisi watu wa Yanga ni kwanza kuadhibiwa kufanyaje. Lakini sasa hivi tunakomaa, tutaishi nao tu, kwa sababu mimi na ofu yangu labda ile picha inayotembea kwamba mheshimiwa rais wa shirikisho akiwa analishwa keki amevaa jezi nyekundu, labda ndio inao hapa kiburi hawa, siwezi kujua. Si tubaki na Yanga wetu nao wabaki na usimba wao, maisha yaendelee. Ila kiukweli sisi watu wa Yanga kunyosha mikono sasa kuwapiga mashabiki wa Simba hapana. Sisi tunawapiga uwanjani, biashara imeisha.
Siku zote Simba wanawachukia, hiyo ipo wazi, lakini msimu huu chuki zimezidi. Unahisi uwepo wa Haji Manara kwenu unachochea chuki hizi dhidi yenu?
Hiyo naifananisha na mtu ambaye ana fedha. Mtu akishakuwa na fedha au akishakuwa na mali anachukiwa na watu wengi. Kwa hiyo sasa hivi sisi hatuko kwenye fedha, sisi tuko kwenye kikosi bora. Kwa hiyo wanachukia kikosi chetu. Kama unavyokumbuka kwa level ya mpira wa Tanzania, ukipewa Aucho tu anaweza akalipa wachezaji wa Simba mshahara wa 4 au 5. Yaani Kibangala anaweza kulipa mshahara wa wachezaji 6 wa Yanga. Mchezaji mwenye profile kubwa, hiyo nakupenyezea wewe ndugu mtangazaji, mchezaji mwenye profile kubwa hapa Tanzania, profile kubwa yuko Yanga Afrika, Saido. Ana profile kubwa kwa sababu ukiangalia profile vilabu alivyopitia hakuna mchezaji wa Simba anaweza hata kufika magotini. Sawa? Leo Simba wanampromote Boko mpaka unacheka. Leo Simba wanampromote Kagere mpaka unacheka. Leo Simba wanampromote Chama mpaka unacheka, kwa sababu Chama aliondoka Simba sio huyo aliyerudi. Huyo aliyerudi ni yule Chama cha umma. Kwa hiyo mimi nashangaa. Kwa hiyo kutupiga mawe ni mwanzo tayari vita wameshaishindwa. Sasa hivi walivyobakiza sasa hivi ni refa atatusaidia au refa. Kwa mfano kama sasa hivi wewe ndugu mtangazaji, twende tu kwa uhalisia wa hali ya juu tu kwamba timu ambayo inapewa penalti nyingi ni timu ambayo ina striker kali.
Maanake washambuliaji wao wako vizuri. Sawa. Leo Simba hana washambuliaji wao, lakini yeye ndio anaongoza kupewa penati. Unaweza kujiuliza kitu kama hicho. Na hizi penati zimekuja baada ya kuona Yanga inaanza inashinda shinda mpaka sasa hivi Yanga haijafungwa. Simba kashatoboka mara mbili. Kwa hiyo sasa hao tuwabusti. Sasa na wewe unajua wale wazee wa kuboost. Sawa, kama una boost account yako au kama una boost wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo sasa hivi Simba tumeshaacha, sisi tuko level nyingine. Na hii level ndio inao waumiza Simba kwamba hatutawafikia vipi huu mpira. Kwa mfano kama timu ya nje kuja hapa iongoze position, japokuwa mpira ni matokeo. Kwa Simba ilikuwa ni nadra sana, kwa wanaongoza wao, wanashinda wao kipindi hicho. Sasa hivi hakuna, wanakuja timu kama hapa inaongoza position. Kuna mwaka jana kama unakumbuka, Simba kwenye mashindano ya kimataifa walikuwa na slogan yao kubwa, kwa Mkapa hatoki mtu. Alipigwa goli 3 hapa tukashangaa. Kwa hiyo kuna siku huwezi kuwa namba moja, kuna siku inabidi ukubali mimi nimeshuka. Sasa Simba hataki kukubali. Anatumia propaganda, ana waandishi wao uchwara wale kwamba bwana 30 30 hizi 20 20 hizi kwa ajili ya kuisemea Yanga mabaya. Ila mpira unaonekana brother, ukimwangalia Saidu anavyo dribble mpira au anavyotembeza mpira wewe mwenyewe huyu ana profile kubwa. Mwangalie Mayele ile style ya imewaumiza watu wengi sana mpaka Mkude ikamdatisha, Mkude akaanza naye akaipiga ile. Watu wengi, kuna mke mmoja wa mchezaji wa Simba kanitumia kabisa, naye yuko chumbani kwake, usiposti Frank. Kwa hiyo mimi ni vitu ambavyo najivunia sana kuwa mwana Yanga Afrika.
Mchezaji mwenye profile kubwa ni Saido Ntibazonkiza. Kona 10 zote amepiga, lakini kila mpira foul amekuwa anapiga, lakini na paa. Kipindi naangalia mpira uwanjani watu walikuwa wanapiga kelele. Unawaambiaje mashabiki hao ambao hawataki kila inaokuja anapiga Saido afu anakosea?
Wewe sio malaika, kila siku unapatia wewe. Kuna siku mechi itakataa, na pia tukumbuke mpira nao kuna simu inaitwa bahati. Bahati ambao walipata Mbeya City hapo, kwa sababu ile ni kama bahati. Ukitoka na Yanga, ukitoka sare na Yanga ni bahati na ushangilie sana. Sawa. Kwa hiyo mimi ni waombe sasa hivi niende kwenye mwisho wa interview kwamba bana, mashabiki wetu wa Yanga Afrika tuendelee kuipenda timu yetu. Timu yetu iko bora sana. Tu focus kwenye mechi zetu. Washinde za kwao na sisi tushinde za kwetu. Alafu mwisho wa ligi tuone.
Asante sana Frank.
Asante.
Sana zaidi. Wewe unazungumziaje hilo?
Hii ndio maana nikasema kwamba chuki hamjengi mtu wote. Penye haki zungumza kwenye haki. Umeelewa? Kama wao wana chuki zao au kichuki ambapo baina ya fulani na fulani, inaomba waiweke pembeni. Sababu mpira sio chuki, mpira sio uhasama, mpira sio ugomvi, mpira sio kitu chochote ambapo unachokiona kibaya kwako wewe.
Asante sana.
Na mimi kikubwa nimalizie niwaambie wana wa Dar es Salaam Africans, kiukweli kama tukipambana vizuri, wachezaji wote wawepo nguzo ya kuangalia kwamba kipi kinafanyika. Usimsikize mwamuzi. Wachezaji naambeni mimaki, usimsikilize mwamuzi kuonyesha mkono juu. Sawa? Hii tutende haki kwa sisi wanayanga, tunahitaji ubingwa. Usimsikilize refari wala zimeni wala kamisa kuna cha mgolo. Nimekosa, nimefanya hivi. Hapana. Cheza mpira kwa bidii. Najua sisi tunapaniwa, lakini Mungu kama akikupa riziki atakupa tu. Na mimi na uhakika asilimia kwamba msimu huu Yanga lazima tuchukue ubingwa kwa mechi tano. Kwa mechi tano siko mikononi. Kwa ubingwa lazima uelekee kwetu sisi kwa Dar es Salaam Africans, kutokana na uhaba wa kikosi na upana wa kikosi tulichokuwa nacho sisi, lazima ubingwa tuchukue. Kwa hiyo kikubwa zaidi usinyoshe mikono kwa sababu refa hii iko vipi? Hapana, achana nayo.
Asante watu. Asante.